Baba Askofu, leo tumeona ujio wa msemaji wa Jeshi la Polisi SACP David Misime. Ujio huu unamaanisha nini au unaashiria nini katika Wapo Mission International?
Kwanza sio mara yake ya kwanza kuja hapa, ameshakuja akazungumza kupitia WAPO Media, na nadhani baada ya kuja, unajua Jeshi la Polisi la awamu ya sita limebadilika, ni rafiki zaidi kwa wananchi badala ya kuendelea kuwa wakali tu peke yake kwa wahalifu. Kwa hiyo nafikiri yeye kama msemaji pia ni PR, ni mtu wa mahusiano na anafanya kazi yake ya kujenga na kuimarisha mahusiano kati ya Jeshi la Polisi na taasisi mbalimbali zikiwemo taasisi za dini, na ndio maana ameona achukue nafasi hii kunitembelea. Tumesalimiana, tumezungumza na nimemwomba tu kwamba kwa kuwa hii ilikuwa tu ni mazungumzo tu ya kawaida, aje rasmi pia wakati mwingine tumuulize maswali mengine ya muhimu kwa niaba ya jamii na audience hasa ya WAPO Media, na kuchukulia kwamba sasa tuko mbali zaidi, tuko kwenye satellite, WAPO TV, kwa tunahitaji kupata wasemaji wa uhakika kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kwenye eneo la ulinzi na usalama. Ndio maana amenitembelea, anatengeneza mahusiano, ni mtu wa mahusiano. Naam.
Mahusiano hayo ambayo pia ametengeneza Jeshi la Polisi, wito wako kama kiongozi wa dini kwa waumini na kwa Watanzania, una wito gani kuhusiana na mahusiano ya wananchi na Jeshi la Polisi? Maana zamani ilikuwa au kuna watu fikra zao wakimwona askari kama ni adui kwao. Kama kiongozi wa dini, wito wako ni upi kwa wananchi?
Kwanza, hiyo hisia ya kumwona askari kama adui haijaisha kwa wahalifu. Ukianzia madereva barabarani, kama unaendesha gari huna leseni au huna bima au gari yako haiko vizuri, ukimwona askari kule umuone kama rafiki, lakini kwa sababu wewe ni mhalifu, kwa hiyo unatafuta kujilinda. Lakini kimsingi Jeshi la Polisi ni rafiki kwa wananchi kwa sababu kazi yake ni kulinda usalama wa mali na maisha ya raia wake. Sasa huwezi kulindwa na adui, anayekulinda lazima awe ni rafiki. Kwa hiyo ninaamini kwamba tujenge mtazamo chanya wa kulitafsiri Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama kama rafiki wa raia, kwa sababu ndo tunavitegemea hivyo kwa ajili ya usalama wa mali zetu na maisha yetu. Ule mtazamo hasi kutokana na labda na mazingira fulani fulani ambao wanapokuwa wakitimiza wajibu wao kupambana na uhalifu, na sisi tunaona kama wanatumia ukali, tujaribu kurekebisha mtazamo huo kwa hivi sasa, na hasa kwa jeshi lililoko hivi sasa na uongozi ulioko hivi sasa linajitahidi kutengeneza urafiki. Sasa tusiwe wagumu, tuwe wepesi, tutoe ushirikiano kwa sababu ni kwa faida ya pande zote mbili.
Ni mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa ambaye ameelezea ujio wa msemaji wa Jeshi la Polisi SACP David Misime, ambao pia ujio huu ulikuwa ni wa kibinafsi tu, mazungumzo yao ya kibinafsi, lakini pia amegusia kuhusiana na wananchi kuwa marafiki na Jeshi la Polisi. Mimi ni Silas Mbise kutoka hapa BCIC makao makuu. Asante.